Sasa nataka nimalizie majlisi yangu hii na kutaja matukio kama manne au matano yanayoashiria kwamba ikiwa masala ni khilafia, si masala ya ijtihadia, ikiwa masala ni khilafia kama yalivyoelezwa katika fatwa ya Sheikh Al-Fauzani kwenye masala haya kwamba masala ya taswir hizi za sasa hizi ni masala khilafia, si ijtihadia. Pale panapokuwa pana umbali wa dalili katika upande mmoja na panakuwa pana udhaifu wa khilafu, kwamba panafaa wakati mwingine kukatazana na kunasihiana, hata kama itapelekea kutamka maneno magumu, muda wa kuwa undugu wa Kiislamu utabaki, undugu wa kisalafu utabakishwa. Panaweza pakatumika inkar, kukatazana, ima kwa lugha laini, lakini pia inaweza kafikia mahala yakatumika maneno magumu ambayo bado yanaubakisha undugu wetu wa kiimani, undugu wa Kiislamu, ukhuwa salafia, undugu wa kisalafu, pamoja na kubaki undugu wetu katika masala haya, lakini ikatokea inkar. Sasa nitaja matukio kadhaa ambayo iliwahi kutokea inkar ndani yake katika masala ambayo ni khilafia, pamekhalifiwa nasi ya wazi katika masala hayo, ikatokea inkar pamoja na kuchunga undugu wa Kiislamu, tena akatumika maneno magumu kwenye inkari hizo. Tukio la kwanza ni tukio ambalo limetajwa katika riwaya aliyoelezea Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi katika musnad yake na wengine. Siku moja Aisha radhiallahu ta'ala anha alimfanyia inkar Zaid bin Arqam katika kipindi ambacho Zaid bin Arqam aliuza au kununua kwa biashara ambayo inafanania na biashara ya riba. Yametajwa maelezo ya Al-Aliya. Al-Aliya akisema kuntu inda Aisha fajaat Ummu Muhibba, nilikuwa nimekaa kwa Aisha akaja Ummu Muhibba akasema, ya umma almu'minin atarifina Zaid bin Arqam, je, wamjua Zaid bin Arqam? Aisha akasema naam. Akasema Ummu Muhibba, hakika inni bituhu jariyatan bi 800 nasia, mimi nilimuuzia kijakazi bi 800 kwa 800. 800 hizi ni deni, lakini baadaye yeye akataka kuniuzia tena, nilimuuzia kwa deni, baadaye akataka kuniuzia mimi, nikanunua kutoka kwake bi 600 naqdan, kwa 600 lakini cash. Zaid bin Arqam yeye amelifanya jambo hilo na akaliona halina shida, na hili jambo laingia katika bai'ul aina, katika sura miongoni mwa sura za riba ndani yake. Aisha akasema bisa mashtarait wa bisa mashtara, ni kitu kibaya sana wewe umenunua na ni kibaya alichokinunua pia yeye. Ablighi Zaidan, fikishie Zaid annahu qad abtala jihadahu ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam in lam yatub, hakika yeye ameibatilisha jihadi yake pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hatotubia. Riwaya hii pia ametaja Daraqutni na Al-Baihaqi katika Al-Kubra. Kwa hiyo tazama haya maneno, mwambie Zaid kwa hakika yeye ameibatilisha jihadi yake pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam Kama hatotubia. Na ni tayari kalifanya mukhalafa wa kuikhalifu nas, wala haikuwa katika masaili ya itikadi na mfano wake, masala ya kimanhaji na mfano wake, lakini yeye alifanya kwa ijtihadi yake Zaid bin Arqam, lakini akawa amekhalifu nas, na Aisha radhiallahu ta'ala anha akamfanyia inkar tena kwa maneno makali kama haya. Tukio la pili ni riwaya aliyotaja Imamu Malik katika Muwatta yake, riwaya ambayo imeelezewa na Ata ibn Yasar ya kwamba Muawiya ibn Abi Sufyan aliwahi kuuza siku moja chombo cha kinywaji, chombo cha dhahabu au fedha kwa mfano wake zaidi, yani vipimo havikulingana na mfano wa dhahabu au fedha, lakini vipimo havikulingana. Hii riwaya hii aliyotaja Imam Malik yasema ni tukio lililotokea kati ya Muawiya bin Abi Sufyan na Abu Darda. Alimuuzia Abu Darda. Baadhi ya riwaya zasema ilikuwa ni kati yake yeye na Ubada bin Samit, ni Muawiya na Ubada bin Samit kama alivyoeleza Ibn Abd al-Barr katika Tamhid, na akasema riwaya hii kwamba tukio ni kati ya Muawiya na Abu Darda, asema riwaya hii ni udhaifu, kuna inqita, kuna mahala pamekatika kati ya Ata bin Yasari na Muawiya, ijapokuwa ameeleza kwamba Ata bin Yasari amesikia kwa Muawiya na hakuna inqita, lakini akasema riwaya hii tuachane nayo, akataja mapokezi ya tukio kati ya Muawiya na Ubada bin Samit, kisha akaitaja riwaya hiyo katika At-Tamhid akisherehesha Muwatta Imam Malik. Tukio liko hivi: Muawiya aliuza chombo cha dhahabu au fedha kwa mfano wake, lakini zaidi havikulingana vipimo. Abu Darda akamwambia, au kama ni Ubada akamwambia, inni samitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanha an mithli hadha, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza mfano wa biashara hii. Muawiya akasema, ma ara bimithli hadha basan, mimi sioni katika biashara hii kama kuna ubaya. Ijtihadi ya Muawiya, yeye anaona hakuna ubaya katika biashara hii. Ubada au Abu Darda akamwambia, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema haifai biashara hii illa mathalan bimithli, si kwa mfano kwa mfano, mkono kwa mkono, lazima vipimo vilingane, lakini mkono kwa mkono. Yeye akasema naona hakuna ubaya. Abu Darda akasema, au ikiwa ni Ubada akasema, may ya'dhuruni min Muawiya, nani atanipa udhuru pamoja na Muawiya, kutokana na Muawiya? Mimi ninamwambia an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au yukhbiruni an ra'yihi, la usakinuka bi ardhin anta biha, sikai na wewe kwenye ardhi ambayo wewe upo. Kwa hiyo angalia haya maneno kwamba siendelei kubaki tena na kukaa kwenye ardhi ambayo wewe bado upo, kwenye masala ambayo ni khilafia, ni ijtihada imepita, lakini imekhalifu nas, wala ijtihada maa nas, hakuna ijtihadi pamoja na kuwepo dalili. Yakapita maneno kama haya yenye ishara ya ugumu kidogo. Alipopelekewa barua Umar bin Khattab na jambo hilo akaelezewa, akamwandikia Muawiya akamwambia, alla tabi dhalika illa mathalan bimithli, usiuze tena hivyo isipokuwa mfano kwa mfano, kwa maana wizani ulingane. Kwa hiyo pampita pia maneno magumu hapa, kwa sababu ni masala khilafia, lakini undugu wa Kiislamu na undugu wa kiimani, undugu wa kisalafi unaendelea kubaki, na sisi pia hivyo hivyo tuzingatia masala haya ni khilafia. Wako baadhi ya maulama wamejitahidi wakakhalifu nas, hatupaswi sisi kushikilia kauli zao kama dalili, na tunapaswa kunasihiana katika masala haya, hasa hasa katika hali ambayo nyinyi mmefikia kusawirishana katika matukio, mkitembea, mkifika mahala fulani, Kwenye ngazi mkiwaswalisha mashekhe, mashekhe wakiteremka mahala, kama mlivyofanya kwenye tukio la juzi kati hapa. Sasa je, haya ndiyo masalihi ya dawa? Ndiyo maslahi ya kidawa ambayo mmeyafanya nyinyi? Ikiwa watasema kwamba ni maslahi ya kidawa, sasa jawabu la sivyo, hapana. Tukio lingine ni hadithi ambayo ipo katika sahihi iliyopita kwa Az-Zuhri an Salim ibn Abdullah. Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn Khattab anaelezea habari na tukio ambalo lilitokea kati ya Abdullah ibn Umar na mtoto wake Bilal. Kwenye majlis ile iliyopita niliashiria kwamba ni kati ya Salim na baba yake Abdullah ibn Umar, kwa sababu nilinukuu kwa kumbukumbu ambazo niko nazo nikawa nimekosea, nikasema badala ya kusema Bilali nikasema Salim. Kwa hiyo sahihi ni Bilali, kati ya Bilali na baba yake Abdullah ibn Umar. Bilali alijitahidi kwenye masala ya kuwazuia wanawake wanapotaka ruhusa ya kwenda msikitini, kwa kuona kwamba sisi tunapaswa kuwazuia kwa sababu ya fitani ambazo ziko sasa hivi, yani kipindi chake. Baba yake akawa anamwambia kunako hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u nisaakum masajida idha sta'adhanakum ilaiha, msiozuie wanawake kwenda msikitini wanapotaka ruhusa kwenu. Bilal ibn Abdullah akasema, wallahi lanamnahunna, namwapia Allah tutawazuia. Kuangalia ijtihadi pamoja na kuwepo nasi dalili. Faaqbala alayhi Abdullah fasabbahu sabban sayyi'a. Riwaya imekuja hivyo. Salim ambaye ni ndugu yake na Bilal anasema Abdullah ibn Umar akamwelekea akamtukana matusi mabaya sana, ma samituhu sabbahu mithlahu qat, sijawahi kumsikia akimtusi mfano wa matusi hayo hata siku moja. Kisha akasema, ninakwambia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wewe unaendelea kusema tutawazuia. Kwa hiyo pamepita maneno magumu bali na matusi, kwa sababu ni jitihada ambayo inakwenda kinyume na nasi ambayo iko wazi. Kwa hiyo kuna wakati panaweza pakapita hivyo, pamoja na kubaki undugu wa Kiislamu wa salafia, pakatokea nasaha, pakatokea inkar, na pakapita maneno pia ambayo yanashibihi ya ugumu au maneno magumu. Muda wa kuwa panachungwa umoja na undugu wa Kiislamu, undugu wa imani na undugu wa salafia. Kwa hiyo kuna tukio pia lipo lingine la Aisha radhiallahu ta'ala anha akimpinga Abdullah ibn Umar alipokuwa akisali mwanzo wa usiku witri yake, akisimama usiku anasali rakaa moja kwa ajili ya kuitia shufa witri yake iliyotangulia. Ikamfika Aisha. Aisha akamwambia, yarhamullahu Aba Abdurrahman innahu la yal'abu biwitrihi, asema kama haya, anaichezea witri yake. Ma alayhi law athara awwal al-layl fa idha qama sahran salla rak'atayn rak'atayn fa innahu yusbihu lahu biha au yusbihu ala witrihi. Tena maneno magumu kidogo, maneno makali. Kwa hiyo panaweza pakapita wakati mwingine hivyo. Tukio la mwisho ni inkari Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu ala ghairihi kwenye masala ya haji ya tamattu, limujarrad ijtihad Abi Bakr wa Umar radhiallahu ta'ala anhuma. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu yeye alikuwa akitoa fatwa kwamba hija ya tamattu ya kufanya umra kisha baadaye unaingia kwenye hil katika uhalali, baadaye waingie kwenye haji sasa, kwamba ibada hiyo ipo na alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja ijtihad na rai ya Abu Bakar na Umar wakisema kwamba Hiyo haipo, tamatu haipo. Na baadhi yao katika masahaba wakaishikilia kauli hii. Riwaya hii ameitaja Ahmad katika musnad yake na Al-Khatib na Ibn Abdul Barr katika Jami Bayan al-Ilm wa Fadlihi. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu alipofikiwa na habari kwamba kuna watu wameshikilia msimamo huo kwa sababu ya Abu Bakar na Umar, wao wamejitahidi katika masala haya, wakasema hakuna tamatu. Akasema hadha alladhi ahlakahum au hadha alladhi ahlakakum, hiki ndicho ambacho kitakuangamizeni. Wallahi ma ara illa sayu'adhibukum, wallahi sioni illa ni kwamba Allah Taala atakuadhibuni. Inni uhadithukum anin nabii sallallahu alaihi wa sallama watajiunani bi Abi Bakr na Umar, mimi nakusimulieni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alihiji au amezungumzia hija ya tamatu. Mimi nakusimulieni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia hija ya tamatu na akairuhusu, nyinyi mwaniletea maneno ya Abu Bakar na Umar. Wewe pakapita pia maneno kama haya, hadha alladhi ahlakakum wallahi ma ara illa sayu'adhibukum. Pamoja na kuwa ni masala pampita ijtihadi ndani yake, lakini ijtihadi ambayo imekhalifu nas, kwa sababu yako maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitaja na akieleza ubora wa hija ya tamattu. Na isnadi ya riwaya hii ni sahihi kama alivyoeleza Sheikh Al-Wadi katika Shar'iyatu as-Salat bin Ni'al au fi Ni'al. Kwa hivyo niseme kwamba kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Al-Allama Al-Fuzani, Sheikh Ubaid, kwamba masala haya si ijtihadia, ni masala khilafia. Khilafu ipo, wako baadhi ya masheikh wamejitahidi wakakhalifu nas, ambapo sisi tunaona kwa mujibu wa maelezo haya yafaa kunasihiana na kukatazana masala ya taswir, na pia panaweza pakapita aina ya maneno fulani hivi yenye ugumu pale panapoonekana panafanyika inadi, muda wa kuwa bado inkari hiyo inatubakisha kwenye undugu wa Kiislamu, undugu wa iman na undugu wa as-salafia. Nimezungumza maneno haya kwa kukosa mpangilio, kwa sababu naona sasa sisi tushughulike na suala la tadrisi, tuendelee na durusi zetu na majalisi zetu za durusi mbalimbali na vitabu mbalimbali, kwa kuwa tulikusudia, tulidhamiria nasaha kwa ndugu zetu baada ya kuwa wametawassa, wamejiachia kwenye masala ya taswir, na mashekhe maduatu walikaa kimya hapo nyuma wakati zikichukuliwa taswiri tu za mihadhara na nadwa, wakawa wamenyamaza mpaka hivi leo, baada ya kuona sasa vijana wametawassa kwenye kujirekodi, kujichukua mavideo wakiwa wanatembea, wakiwa wanashuka mahala, wakiwachukua mashaikh Waislamu nje ya msikiti, ndani ya msikiti wakiswali, ambayo yako nje pia na maslahi ambayo yametajwa na Sheikh bin Baz, tukaona tutoe nasaha, lakini pakatokea ubishi na mivutano, tukazungumza tena, pakatokea ubishi na mvutano tena. Sasa tumezungumza kwa mukhtasar na kwa kukosa mpangilio. Sisi tuhitimishe kwa kusema kwamba tunawahusieni nyinyi na sisi pia kumcha Allah Taala na kuyatizama hayo ambayo tunazungumza na makusudio ambayo yametajwa katika fatawa ambazo tunazitegemea, hasa hasa fatwa ya Sheikh bin Baz, pamoja na kwa tumeeleza maneno ya ulama katika kuikosoa fatwa hiyo, hatukuzungumza maneno yetu wenyewe kama wenyewe mkatutuhumu hivyo hivyo. Basi tunawanasihi, basi angalieni yale maslahi ambayo mmeyategemea, acheni hiyo tawassul, mcheni Allah Taala na mfanye tauba kama nilivyosema. Kama kweli mnaona taswiri za photograph kwamba sisi tumewasingizieni, sisi ni waongo, kwamba hamsemi juu halali wake, nyi mwaona tu zile za video kwa ajili ya maslahi ya dawa ndio zafaa, basi fanyeni tauba katika mapicha ambayo mmechukua kuwasawirisha Waislamu nje na viwanja vya mihadhara. Lakini tunawanasihi pia wale ambao wako na chaneli hizo ambazo mnazitumia, wamcha Allah Taala, Wasifanye inadi na makusudi. Lakini pia tumuombe Allah Taala atusamehe pale ambapo tutakuwa sisi tumeteleza, na atuwafikishe kukaa kwenye haki na kuthibiti ndani ya haki mpaka tutakapokutana na yeye subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.